Wizara ya Ujenzi, bodi hii tuna matumaini nayo sana, na bodi hii itakuwa ni kiungo kizuri kati ya wizara pamoja na TANROADS kama bodi ya ushauri kama jina linavyojieleza. Kwa hiyo kwa yale ambayo nitayazungumza hapa ni katika kuwakabidhi majukumu yenu na kuwapa confidence kwamba mfanye kazi kwa kujiamini, na muda wote ambapo mtanihitaji nitakuwa tayari kuwapa ushirikiano, kwa sababu bodi ikifanya vizuri, taasisi yetu ya TANROADS itafanya vizuri, lakini hata wizara kwa ujumla wetu tutakuwa tumefanya vizuri. Kwa hiyo it's a win-win situation. Na ninajua katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, Watanzania kwanza wana imani kubwa na taasisi yetu ya TANROADS, wana matarajio makubwa. Kwa hiyo lazima tushikamane na kujihakikishia tunajipanga vizuri kuhakikisha imani hii ya Watanzania chini ya TANROADS hii tunaendelea kuilinda na kuwatendea kazi iliyotukuka. Nitazungumza masuala ambayo ningependa yawe vipaumbele vyenu baada ya uzinduzi wa bodi. Jambo la kwanza, ipo changamoto kubwa ya premature failure. Tunajenga barabara kwa mabilioni ya pesa. Kuna kitu nadhani nyinyi kwenye field mnakiita defect liability. Mwaka mmoja barabara inakuwa kwenye maangalizi, baada ya hapo mkandarasi anakabidhi, alafu barabara hiyo nakuta inatakiwa ikae miaka 20, mwaka wa 3 wa 4 barabara imeanza kuwa mbovu. Hilo naomba mlipokee na mlifanyie kazi kwa uzito mkubwa sana. Mkiwa wafanisi katika kufanyia kazi hili na kulisimamia na kudiagnose tunakwama wapi na suluhu iwe nini, tutaokoa mabilioni ya pesa za Watanzania. Lakini pia lazima tuangalie hizi premature failures zinasababishwa na nini? Poor accountability. Na nikizungumzia poor accountability, lazima tuangalie value chain ya kuanzia expression of interest mpaka kumpata mkandarasi kwenda site, lakini akishafika site akianza majenzi, wakati wa kujenga, usimamizi, mkataba tunayoingia, tunaingia katika misingi ipi? Baada ya kuingia hiyo mikataba, contract management ya miradi hii ya barabara na madaraja inasimamiwa vipi? Lakini kabla hujafika hatua ya mkataba, kwenye hatua za manunuzi, mchakato wake unazingatia utawala bora. Lakini pia mtusaidie kuangalia organogram ya TANROADS. Je, wakurugenzi na watu wanaowasimamia wanafahamu majukumu yao vyema? Kama ni mkurugenzi wa miradi, experience yake, mtizamo wake, uzoefu wake katika uongozi na usimamizi unaendana na organogram ya TANROADS, ataweza kutusaidia katika kusimamia miradi yote nchini ambayo ni ya matrilioni. Wasaidizi wake, nani, idara ya miradi, kuna meneja wa miradi ya government ambayo tunaitekeleza kwa kutumia fedha zetu sisi wenyewe za serikali. Arrangement ya idara, meneja huyo, meneja yupo wa miradi ambayo tunaipata kupitia development partners, kushuka kwa watumishi, mkao ukoje na tufanye nini ili tuweze kuwasaidia waweze kutimiza majukumu yao. Kuna changamoto nyingine Variation imekuwa tatizo kubwa sana. Mtu ana design, ana build, lakini kwenye utendaji analeta tena proposal addendum, bwana, kwa gharama ambazo tumeingia kwenye mkataba hela haitatosha. Kwa hiyo mkitizama kwenye practice iliyopo, variation zimekuwa kidonda ndugu. Tusaidieni tuondokane na masuala ya variation. Mfanye diagnosis, kwa nini nature ya hizi variation inatokana na nini, na tupate dawa gani ya kutibu hili. Ukisikia tu variation maana yake gharama zimeongezeka. Ukisikia variation gharama zimeongezeka. Lakini pia muiangalie TECU. TECU tungependa iwe ni taasisi ndani ya TANROADS ambayo ina uwezo wa kusimamia miradi kama consultants. Sasa hivi utakuta miradi mikubwa mpaka tupate consultant wa nje. Lazima tujenge capacity ya ndani. Je, TECU mahali alipo sasa anahitaji nini? Lazima mfanye SWOT analysis ya TECU, tuangalie namna ya kuisaidia ili iendelee kuisaidia nchi katika kusimamia miradi inayosimamiwa na TANROADS, ili with time tufanye import substitution ya utaalamu ambao tunapoteza mabilioni ya pesa kulipa consultant wa nje, na wakati tunaweza tukaimarisha TECU ikakuwa kama taasisi na tukachukua vijana wengi ambao wanamaliza katika hizi taaluma za uhandisi na taaluma mbalimbali ambazo zinahitajika kwenye majenzi ya barabara na madaraja. Haya yote niliyoyataja, kila segment katika kubainisha kwa nini tunapata hizi changamoto, lazima tuseme bila kumung'unya, changamoto ya rushwa pia ipo, na tuwe tunaisema bila kupepesa macho. Changamoto ya rushwa pia ipo. Sasa tusaidieni kuhakikisha hii value chain ambayo nimeitaja, kuanzia hatua za manunuzi kuja kwenye kusaini mikataba, kuja kwenye kusimamia mikataba, ina maana katika kusimamia miradi, hayo masuala ya variation, premature failure, barabara imeshajengwa lakini baada ya miaka michache imeshaharibika. Kwenye hiyo value chain pia lazima tupambane na changamoto ya rushwa. Haya niliyoyasema ni katika kuwasaidia muwe bora zaidi. Na TANROADS ukiangalia kwenye historia toka imeanzishwa mwaka 2000, ni moja ya taasisi nchini ambazo huwa ziko effective katika kusimamia yale ambayo walipewa kuyasimamia. Sasa kama mko effective, tunataka muwe effective zaidi. Ndio maana tunataka mwende kwenye hii direction ambayo nimeisema. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba management mtaipa ushirikiano wa asilimia zote bodi, ili bodi iweze kushirikiana nanyi na kupitia bodi pamoja na management kusaidia wizara, na wote kwa pamoja tuweze kuwahudumia Watanzania kwa viwango vya hali ya juu. Baada ya kusema hayo, nifanye sasa lile jukumu ambalo limenileta la kufanya uzinduzi wa bodi. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa bodi, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na viongozi wote mlioko hapa, ndugu wanahabari, baada ya kusema haya niliyosema, sasa nachukua fursa hii kutamka kwamba Bodi ya Ushauri ya Wakala ya Barabara Tanzania, yani TANROADS, imezinduliwa rasmi na ninawatakia afya njema na kila la heri katika majukumu yenu mapya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.